Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ndoa. Moja kati ya vitu muhimu sana kwa mwanaume anayeitazama kesho yake katika upeo wa nguvu kabisa ni uwezo wa kuifanya familia yake kuelewa maono yake na kuwa tayari kumsaidia kuyatimiza. Yaani, kuwa na uwezo wa kumfanya mke wako na watoto wako wakikutazama wanaiona kesho yao katika mtazamo chanya, hata kama leo haieleweki eleweki, lakini wanaimani kesho yao itakuwaje. Maisha yanafurahisha sana ukipata familia ya ushirikishwaji hivyo na kupendwa. Na yote hayo, mwanamke unatakiwa uonyeshe jitihada za kumuunga mkono mumeo. Jitihada za kumuunga mkono mumeo ni pale unapoona mumeo anahangaika usiku na mchana kujitafutia riziki yenu ya kulea watoto na jinsi gani ya kuishi, na kukumbuka kwamba kesho yenu itakuwaje au kesho ya watoto wako itakuwaje. Mwanamke akiwa wa kukusapoti katika njia yoyote ile, aidha ya kukupa mbinu, kukuweka wewe kiuchumi kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini akiwa na imani kwamba watoto wangu mimi kesho wataishi hivi au familia yetu kesho itaishi hivi. Hili ni jambo la msingi sana kwa familia ya wanandoa kukaa pamoja na kujadiliana, kuepuka umimi kwamba mimi nina changu na yeye ana chake, au chake chake chetu chake. Hii haitapendeza. Basi kwa haya mafupi, usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa lingine linalofuata. Asante, asante.